Msambweni hoye! Hebu nisalimieni nione kama mnanitambua. Asanteni sana. Leo tumekuja hapa kutoka Kisii. Mimi ninaitwa Osoro, mbunge wa South Mugirango constituency. Na niliambiwa na Faisal ya kwamba alama yake ni ndizi, na Kisii ndio ndizi umea, na mimi najua ndizi ni tamu, ama ni uongo? Kila kitu ambacho kinakaa ndizi ni kitamu. Ukweli uongo? Wamama wamesema ni ukweli. Haya, so leo tumekuja hapa kuwaonyesha utamu wa ndizi. Utamu wa nini? Na tunasikia kuna wale ambao wanakuja hapa kwenu, wanakuja hapa kwenu kuwaweka kwa mfuko. Wameharibu kule Mombasa, vijana wenu wanadanganywa, wanauziwa madawa ya kulevya. Hao hao mkiwaruhusu waingie hapa, vijana wenu wataanza kuuza na kulewa madawa ya kulevya. Wengi wanauza, mnajua utajiri wao ulitoka wapi? Utajiri ulitoka kwa nini? Madawa ya kulevya. Na wanatafuta soko, hawatafuti kiti. Wakija hapa Msambweni wanatafuta soko ya kuuza madawa ya kulevya, sio viti, sio viti. Ingine wanatafuta mahali pa kugrab hizi shamba. Hata hii ambayo tumesimama, munajua ni nani ameiba hii shamba, na anakuja hapa na mwizi mkubwa ambaye ameiba Mombasa yote, aje pia hapa aibie nyinyi Msambweni. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Wanakuja kuambia kwamba huyu Faisal ati pengine anazungumza kwa upole, hana maneno mingi, anazungumza na upole upole upole. Na wao wenye mdomo kubwa wamesaidia nyinyi namna gani? Nyinyi mnataka mdomo ama mnataka vitendo? Leo asubuhi nimekutana na wanafunzi kama 300 ambao marehemu Dori alikuwa anafunza kwenye shule. Walikuwa wanalia, wanasema ya kwamba hawajui mahali wataelekea kama Faisal hatachaguliwa. Kama hauna sababu ya kuchagua Faisal, tafadhali kumbuka wale watoto ambao Dori alikuwa anasomesha kule shuleni. Kama hauna sababu ingine, kumbuka wale mayatima ambao Dori alikuwa anasaidia. Na hiyo ndio Faisal anataka kuendeleza kazi ambayo Dori alikuwa ameianzisha. Mkichagua yule jamaa mwingine ambaye hajielewi, ambaye kazi yake ni matusi, anatembea na watu wana matusi. Kwanza ndio maana kidogo niliona Mheshimiwa Mwashetani akicheka wakati alikuwa ananipatia microphone, anatembea na wasichana wanakuja kuwatusi. Ambia hao wasichana ambao wanakuja kutusi Faisal hapa, mimi ni kijana, waje mimi ni waoe, waache maneno mengi ya kuja kusumbua watu. Ama namna gani? Kwa sababu mimi natafuta bibi, badala ya kukuja kutusi watu waje hapa mimi ni waoe. Na unajua mimi natoka Kisii na ndizi ni tamu. Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu sasa nionyeshe mikono ya Faisal tarehe 15 Tuesday. Mnakubali kumpigia kura? Na mwisho, yale ambayo mnadanganywa ya kwamba kuna mtu atakuja kuiba kura za Faisal, ati kuna mtu atakuja aibe kura, ati serikali sijui nini inachunga mtu. Mimi ndiye mbunge wa Matiang'i na mimi sikuchaguliwa na chama cha hiyo. Alikuwa na DC, alikuwa na askari, alikuwa na ndugu yake, alikuwa anasimama ubunge, lakini niliangusha yeye chini. So hakuna serikali, hakuna mtu atakuja kutisha nyinyi, na hakuna fujo. Msitishwe na fujo. Amka asubuhi saa 12, wewe enda piga kura, sisi tutachunga. Hata leo vile nimekuja hapa, sijakuja peke yangu, nimekuja na jeshi ya vijana kutoka Kisii kuja kuchunga kura hapa. Hatuwezi tishwa. Hapa ni kwenu, msikubali kuwekwa kwa mfuko na wale watu wa kule Mombasa. Mmekubali? Msikubali wale wakora waje kuwaweka mfukoni hapa. Tawala kwenu hapa, ndio tuweze kupatia Kwale County heshima yake, ndio tuweze kuhakikisha kwamba gavana wetu Anaheshimiwa. Watu hawezi toka mbali kukuja kutusi gavana wetu hapa, ambaye kule Kisii tunamsifu kwa sababu yeye ndio namba 2 Kenya mzima. Alafu wale watu ambao wamekuwa wa mwisho, ile kitu tu wanajua ni shoga, ndio wanakuja kutusi gavana wetu hapa. Hatuwezi kubali. Asanteni sana, Mungu awabariki.